Hi guys, saseni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni, usisahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. And please, ukiwa wewe ni mwenyeji, take a seat and watch. Guys, kwa kweli sina furaha hata kidogo. Kuna huyu mwanadada anaitwa Wanja, anatokea sehemu za Western. Siwezi nikamuita dada juu sidhani kama ashafikia hata hiyo age ya huyo dada, ama siwezi nikamuita mama juu siwezi, yani hajafikia hata hiyo age. Guys, huyu mwanadada alikuja hapa Gulf kama housemaid. Alikuja sehemu inaitwa Dammam. Dammam iko hapa Saudi Arabia. Alikuja last year na this month akaanza kupata mateso guys, akaanza kunyanyaswa kwa sababu jambo la kwanza, age yake, huyo msichana ni mdogo. Hata wewe ukimtizama, mimi nimemtizama but kama mzazi machozi imenimwagika, na hata wewe utakapotizama hiyo video machozi yatakumwagika. Guys, mimi naona Kenya madalala, not madalala, maagent, muache kusafirisha wasichana wenye wako chini ya 23 years. Hata kama wako na shida kiasi gani, but angalieni hawa watoto, angalieni hawa watoto. Wanja, she's still young. Sidhani hata nadhani alifanya kujiongezea hiyo miaka kusema ni 20, kwa sababu nimeambiwa kwamba huyo dem ako na 20 years, but I'm not sure. I'm not sure. Mimi sijaamini kile nilichokiambiwa, kwa sababu ukiangalia hiyo video na umwangalie huyo mtoto, huyo nadhani ni under 18. Ni vile tu alijiongezea miaka kwa sababu ya shida. Oh my God. Kuna watu wanapitia mateso guys. Niliwaambia kama wewe uko mahali pazuri basi mshukuru Mungu, kwa sababu huko nje kuna watu wanapitia mateso, wanapitia madhila. Huyu mwanadada alipokuja hapa wakati this year, hata si alitoka kwa hiyo nyumba this year, kwa sababu alikuwa anapigia simu ofisi yake haikuwa inamsaidia. Hawa maafisi ofisi yake na maagenti wake ni kama hao makina sijui ni Hassan ni nani, Leila Hassan, wenye wao wasaidii wafanyikazi. Huyo msichana amelalamika na amesafirishwa na agent, yuko hapo Nairobi. Naifuatilia hiyo ofisi nikijua tutabebana guys. Tutabebana guys. Huyu mwanadada alipoanza kupata mateso na akaona ofisi haimsaidii, alichokifanya alitoroka kwa sababu ya kukimbilia usalama, kwa sababu ya kuhofia usalama wake. But mikono aliyoangukia ya dalala haikukuwa mikono salama. Huyo mwanadada nimetumiwa hiyo location ya huyo dalala mahali alipo. Guys, hii kitu itaenda iende, kwa sababu ninasikia uchungu, ninasikia vibaya. Wakati mtu bado age yake iko chini, amekuja huku akisema wacha nikuje nijaribu bahati yangu, ni sawa. Amekuja amepata shida na ameamua kutoroka, kwa sababu agent angemsaidia huyu mtoto hangetoroka, angeregeshwa ofisini, akapandishwa ndege akarudi Kenya, ama akatafutiwa nyumba nyingine. Guys, wakati huyu Wanja alipotoroka, alienda akaangukia kwa dalala mmoja Na huyu dalala mimi nimesikia sekendoli zake kitambo sana, kwa sababu kuna dada mmoja wa Kiislamu alikuwa akinililia, ananiambia Matilda, mimi hapa nilipo sijui nitatoka vipi. Tuling'ang'ana na msichana mpaka akatoka. Sasa sijui huyu msichana alienda tena, alienda kwa yule the same same ama ndo ni gani? Kwa sababu dalala ninayemfahamu mimi Damamu mwenye anafanyia unyama wa wasichana namjua. Guys, huyu dada wakati alipotoroka, alienda akapewa kazi miezi 2 tu ya nyumba. Alifanya kazi ya nyumba miezi 2 kwa nyumba moja, then akarudi ijaza. Sijajua kwa nini hawa watu huwa wanapenda biashara na hawa watoto wadogo wadogo. Kuna mijimama yenye iko, kuna mijimama yenye imejitolea hata kujiuza. Mbona hamunge watumia wale watu wazima? Mbona hamunge watumia wale watu wazima? Guys, huyu dada Wanja anapewa wanaume akidinywa. Narudia tena, Wanja mwenye ataona hiyo picha, huyo dada anadinywa. Yani amepewa kazi yenye hajaitaka. Hata ukitizama hiyo video, hata huo mjulusi wenyewe ni mkubwa kumuliko hata umri wake. Hata kuingisha huyo mwanaume aingishe, haingishi vizuri kwa sababu njia ya huyo mtoto bado ndogo. Munataka nini kwa kweli? Munataka nini kwa kweli? Ni nini munataka nyinyi? Ni nini munahitaji? Kwa nini unafanyia mtoto wa mwenzako unyama kama huu? Ushawahi kujiuliza kama wewe na wewe uko na mtoto wa kike atakuja kulipia? Kwa sababu usipoyalipia wewe, kizazi chako kitayalipia. Kitayalipia. Because what goes around will comes around. Kizazi chako kitalipia. Guys, Wanja anateseka. Wanja analiwa kuliwa. Na haliwi, yani haliwi kwa kutaka, ni biashara. Analiwa yeye, mwenye kuchukua pesa ni mwingine. Yani ni kama vile umeenda hoteli unakula, keshia ni mwingine, wa kukusavu ni mwingine, keshia ni mwingine. Hiyo ndo kazi inayoendelea kwa Wanja. Analiwa yeye, pesa zinachukuliwa. Guys, huyo mwanadada hafurahi hata kidogo, ni machozi yanamwagika. Na hata wewe mwanaume nawe, nyinyi wanaume, haki sijui hata hao wanaume na huwa wanafikiria wapi. He? Wakati unadinya mtoto mdogo ndo huo unasikia raha, ama wakati unadinya mtu mwenye anaweza akakuzungushia kiuno ndo huo unasikia raha? Hebu jamani, siku moja itabidi tuweke huu mjadala watu waambie hawa wanaume, kwa sababu sijajua huwa shida yao ni nini. Msichana katoto kenye hata hakawezi hata kuzungusha kiuno, amejilalia tu hivyo, ndiye apiga nduru tu hivyo. Hasa hata unapata utamu gani? Umemwekelea kwa kiti, amepiga yeye lake tu ni kupiga nduru na kukodoa macho. Wewe unapata utamu gani pale? Maana mimi najua utamu wa mapenzi ni yule anakuzungushia na wewe unamzungushia. Hapo ndo huo utamu unaenda. Ela si mnalana. Si wanaume wa huku wanalana jamani, hawaangalii hata ni pale wanapoingia. Ndio maana nimerealize kwa nini Waarabu hawataki watoto wao watoke peke yao, lazima watoke na wazazi wao. Nimejua, nimefahamu sasa, nimefahamu kwa nini Waarabu hawataki watoto wao watoke. Maana wanaume wa huku hawananga imani jamani. Wanja huyo mtoto aliwa vibaya, aliwa. Yani kanjia kake ni kadogo, hata venye mwanaume anafanya kuforce tu hiyo mjulusi ingie, lakini haina mahali pa kuingia. Wallahi ladhim. We, Mwenyezi Mungu atakulipia mama. Mungu atakulipia baby girl. Mungu atakulipia.